Kuna games kadhaa tuko nazo na pia nilionelea ya kwamba watu wengi hawajui Nairobi and tukianza tukasema that watu ndio watu wajue Nairobi in a fun way, ama in a dramatic way ama in an adventurous way. Itabidi tukuje na some common areas in Nairobi zile zinajulikana, lakini hazitakuwa zinasemwa tu wazi enda KICC ama enda Intercontinental Hotel ama enda Holy Family Basilica. Itakuwa inawekwa ina hidden way, ina hidden manner, sijui hidden kwa njia imefichwa, ndio ikwe fun na pia ikwe dramatic na pia ikwe adventurous.
Mnalenga mwisho wa mchezo mnalenga kufanya nini? What are you aiming at?
Our aim and goal ni watu wajue Nairobi na pia watu wa have fun. Lengo letu ni watu wa have fun na pia watu wa interact. Hiyo ndio lengo letu.
Na kwa sasa mashindano haya ndio kuanza yameanza, ndio hafla yenu ya kwanza ama mko mkifanya? Maanake naona imejumuisha michezo mingine, kwa mfano kama vumbi, nini nini, hiyo yote imecooperate na mko na washikadau mbalimbali, ukipenda stakeholders mbalimbali ambao kwenye mchezo huu.
Okay, Kaende na Vumbi na other games kama Imba, Habari Gani, ni ziko under one name called 254 Ni Aje. 254 Ni Aje ndio baba yao. And then sasa hawa ni watoto akina Kaende, akina Vumbi, akina Imba, Habari Gani, Omoka, hizo zote ziko under 254. So tulianza 2020 siku ya corona. Na waka
Walisema kuhusiana na mchezo huo, manake Kenya kuna mchezo mingi ambao hii inakuja akaenda kaenda, hasa kwa mfano ambao shule ambayo imeweza kufungwa, mko na t-shirt ambazo pia mnajaribu kuleta hivyo. At the end of the day, kwa mfano kama hii, kwa mfano kuanza kuanzisha, location ni wapi, ama ni mjini tu, ama mtakuwa mnafanya kwa duration ya kiasi gani?
So, tunaona lengo letu ni tutakuwa tukifanya every quarter, like after every 3 or 4 months tutakuwa na edition. So this Kaende, this one ndio edition ya kwanza. Ndio tunaanza na tumesema tu concentrate pale CBD. Unajua kama sasa ukianza, unajua pia hatujapata sponsors wa kufanya kitu kama production, wa kutoa prizes na nini. So hizi ni marafiki tu wale, unajua huyu anakupatia 10, ule 5, 2 hapo hadi imejaa. So tumepata at least tuko na prizes na pia the event will run. So hii ndio ya kwanza na hiyo ingine tunaonelea tutaifanya around April. So tutakuwa na muda wa kupanga and yeah, so every quarter tufanye April, tufanye August, tena November ama December tufanye ingine.
Hii ni awamu ya kwanza.
Hii ni awamu ya kwanza.
Na nashukuru sana kushiriki hapo. So kama mimi Chacha nikikuja, maana wengine tufahamu Nairobi. So nikikuja kama Chacha ama kama jamaa fulani nakuja kucheza mchezo huo, ni kitu gani nafaa ukuje nazo ama inafaa mtu ajiandae vipi?
Kujiandaa kwanza, kuna registration form iko pale, inajazwa online. Unaweza enda pale Instagram 254 Ni Aje, utapata kwa bio letu hapo utapata registration form.
Aha, rudia hapo.
254 Ni Aje on Instagram na kwa bio utapata registration form yetu. Hata Facebook pia tuko hapo kama 254 Ni Aje, bado utapata hiyo registration form na pia TikTok pia tuko. Registration form iko hapo kwa on our bio and then utaregister, you need a team of two. Team ina include watu wawili, whether ni wasichana, wavulana ama combination ya wote, bora mkwe wawili.
Ama wavulana, aha.
And then pale tunaita tutaanzia Honorable Michuki Park. Honorable Michuki Park iko pale Kijabe Street. Hapo ndio tutaanzia. Lakini sasa pale tu ndio itakuwa kama our touch base. Tukikutana pale watu sasa after clue ya kwanza ndio wataanza kusonga. But sasa tutakuwa tuna concentrate within CBD na pia unajua And ndio tukuje na mchezo huu, tulionelea Nairobi iko na, tunataka kutouch on a bit of culture, a bit oh, so culture ya Nairobi, unajua kuna watu tumia sana matatu, so kuna mahali pia watu watapanda matatu.
Ah, okay. So ni kama mchezo wa kujivinjari tu hivi.
Na pia Kujivinjari, na pia kuna mahali watu watakula nyama choma ama kuku choma saa ya lunch ile.
Ah, okay, hapo
Katika hiyo harakati ya kucheza kutakuwa na lunch na itakuwa watu wakule, and then pia sasa hiyo kutembea tembea na kufanya different tasks.
So mnajiona wapi after period of time, after mwaka mmoja? What's your aim? Are you aiming at kuform mashindano, kwa mfano kama tunaform mashindano mengine kabla kwenye nyingine? Je, what's your aim after mwaka mmoja, miaka 3?
Ah, kwa kweli tunaonelea ama lengo letu ni game igrow, tupate sponsors kadha wa kadha, wale wataweza kusupport hii initiative ya for people kujua Kenya. Aim yetu ni watu wajue Kenya, and wakishajua Kenya, unajua if you have a good sponsor, watu watakuwa wanaenda, hata mnaenda kama Turkana, mnatumwa Turkana kufanya kitu fulani, unatumwa Mombasa, na bado itakuwa the same. Unaona hiyo watu itakuwa ni kama kutembea Kenya, kuzuru Kenya, watu wajue Kenya in a fun way, sio tu ile umeenda umetembea alafu umerudi. Sasa hii itakuwa in a challenging, dramatic, adventurous way.
Safi kabisa. Tutakuja kumalizia mnajiandaa vipi? Tuchukue taarifa moja hapo moja, ni kwamba mchezaji kinda huyu kutoka nchi ya Brazil, nchi ya Hispania, sama ambayo sijui ambayo napenda Brazil, atakuwa anakosa mechi yake ya Euro mwaka 2024. Gavi huyu mwenye umri wa miaka 19 amechezea Barcelona mara 108.